Jina naitwa Evans George Molela, mkazi halali wa kijiji cha Kipeta na kata ya Kipeta. Mimi kero yangu ipo kidogo kwenye upande wa stendi. Wataalamu hawa wamekuja hapa jamani, wamependekeza maeneo yenu kujenga stendi. Hivyo sasa wamekuja na bei moja kwa kila heka, ila wamependekeza kwenye maeneo yenu kule zitoke heka 10 kwa kutosha stendi hiyo. Hivyo wamependekeza halmashauri imetenga heka moja mtalipa shilingi 350, maana ya 350,000. Tukahoji tukasema sasa dunia ya leo 350,000 utaenda kununua kijipande cha heka wapi? Na wakati tunasomesha watoto wetu kupitia hayo maeneo. Wakasema kwamba serikali ikisema ni mkono mrefu huwezi ukapishana nayo. Hivyo basi tukaendelea kunyong'onyea pale kwa sababu diwani alitutisha kwa maneno makali. Mimi niliinua nikasema naomba basi serikali sikivu ambayo inamtetea Mtanzania, basi kwa kila heka watulipe angalau hata milioni 1 angalau na 500,000 ili tunapokwenda tukapate maeneo mengine. Diwani wangu alisimama na kuninyong'onyeza kwa kuniambia kwamba endapo serikali imeamua kuyatoa maeneo yao, akasema kwanza mtambue ardhi ni mali ya serikali. Kwa hiyo serikali inapoamua kuchukua maeneo yale, mwananchi huna sababu ya kuhoji chochote. Ikabidi wao baadaye tena wakasema kwamba sisi tulipendekeza maoni yenu, lakini maoni yenu kwa kuwa yamefika hapo, sisi sasa tunakuja na bei ya moja kwa moja ambayo serikali wameipanga. Wakasema kwamba serikali wamepanga, wamekaa halmashauri kwamba maeneo yale yaliyopendekezwa ya stendi, kila mwananchi wa eneo lile kulingana na ukubwa wake, kwa kila heka tutawalipa 500,000 kwa kila heka. Baada ya kusikia kwamba wanakuja viongozi wanaoisimamia serikali sasa, ilibidi niwiwe nije ili nitoe kero yangu hii.
Mheshimiwa Diwani, nataka useme ukweli. Maeneo ya huyu unayajua huyajui?
Nayafahamu
Maeneo yale hayo yanayoyazungumzia huyu
ni 350,000 mpaka 500,000 maeneo ya nje.
yale, si ndio?
Ndio, ndio,
350,000 mpaka 500,000 kwa maeneo ya nje, kwa maeneo yale.
500,000. Ndio, ndio.
Haya, Mheshimiwa Diwani, nenda pale. Mwenyekiti wa halmashauri, tuambie, hebu tupe ufafanuzi kidogo juu ya jambo hilo.
Sisi kama serikali tuna namna mbili. Namna ya kwanza ni serikali yenyewe ya kijiji kuelewana na wananchi wake, waone namna ambavyo wanaweza wakajitoa maeneo kwa ajili ya maendeleo yao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tukiona kama haliendani, tuna wathamini wetu. Wako wathamini wa serikali, tunaweza kuwaleta kwenye eneo hilo wakathamini thamani ya ardhi hiyo kwa soko ili tufidie.
Mheshimiwa Mneki, mazungumzo anayozungumza mwananchi, tulikuwa kwenye kikao na baada ya kuwaelezea wananchi kwamba mradi huu unakuja kata ya Kipeta na kijiji cha Kipeta, kwenye maeneo hayo walikuwa zaidi ya watu 10, watu 9, watu 8 wakakubali kwamba tunaomba tulipe 500,000 ili stendi ijengwe eneo letu na litapanda thamani, kwa sababu hawa wenye maeneo eneo lile watajenga nyumba za kupanga, watajenga vibanda. Tukakubaliana hivyo. Hawa wawili unaowaona wako hapa kwenye mkutano ndio waliokuwa wanagoma kwenye ule kikao. Kwa walio wengi walikubali kwamba maeneo yetu chukueni, wakiwepo na walimu wa shule za msingi.
Mheshimiwa Mneki, ninashukuru sana kwa ujio wako, lakini hapa ndipo napotaka kusema kwamba utambue kwamba viongozi tunaowahangaikia wakati wa kupiga kura ndio hao wanaotusaliti. Mimi nimesema kwanza ni mkazi halali wa kijiji cha Kipeta, sio mzali, sio mhamiaji. Kwa maana hiyo maeneo yale nimezaliwa ninayalima. Alafu hivyo kwenye yale maeneo kuna watu 7 wenye tulikuwa na maeneo yale. Mheshimiwa Mneki, watu watatu ndio waliopima maeneo yale. Watu watano tuligoma kupima kukubaliana hiyo hela. Kwa maana hiyo walitufuata asubuhi.
Watu wangapi walikubali?
Watu watatu ndio walienda kupima. Sikinzani na serikali, ninachokitaka serikali yangu kama ni sikivu, mnionyeshe eneo nitakaloendelea kusomesha watoto wangu pale. Lile eneo siling'ang'anii. Mnionyeshe eneo niendelee kuachia pale. Wale waliokuja kupima wakamwambia mwenyekiti, akasema mwenyekiti, huyu bwana yupo kwenye mada kwenye msingi halali kabisa. Je, maeneo yapo? Mwenyekiti wa kijiji changu alisema hawa ni wananchi tu, serikali ikiamua imeamua. Na mimi ndipo niliposema basi kama serikali inaamua kumnyang'anya mwananchi wake, kwa sababu na diwani wangu alinitisha kwenye kikao kwamba serikali huwezi kukinzana nayo, kama wameamua kufanya jambo watafanya. Hivyo anachosema diwani wangu hapa ananidanganya tena, anatakiwa muogope Mungu, maana hiyo bei ya 500,000 sio sisi tulipanga, walikuja nayo wao.
Sio kwamba sisi tulipanga, walisema serikali imeamua 500,000. Kwa kuwa binadamu wengine wanakuwa na asili ya uoga, baada ya kuona viongozi walianza kukubali na ile 500,000. Lakini kuna baadhi ya watu wengi mle tulitoka bila kukubaliana na hiyo 500,000, lakini kwa kishingo upande tukaamua kutoka. Mheshimiwa mgeni rasmi, naona yalikuwa ni hayo. Ila
Mwenyekiti, naona pande zote mbili wako sawa. Upande huu wa wananchi wako sawa na upande wa serikali wako sawa. Ndio ninachokiona mimi. Maelezo ya upande wa serikali yamenyooka na maelezo ya upande wenu yamenyooka vizuri. Serikali haina haki ya kuchukua ardhi ya mtu yoyote bila ya kumfidia, haina haki hiyo. Pamoja na kwamba ardhi ni ya nani? Ardhi ni mali ya serikali. Umenielewa? Lakini sasa kuna kitu kimoja umekizungumza kizuri. Upande wa serikali umesema jambo hili linakuja kwa manufaa ya wananchi waliokuwa wengi, wewe, mimi na wengine, watoto wetu na wajukuu zetu, na ni jambo kubwa la stendi jamani, si ndio? Kwa maana nyingine hatutakiwi kuliwekea mikwamo. Lakini kuna kitu umekisema kwamba eneo hilo hilo ndio eneo ambalo unategemea wewe kulishia watoto wako, kusomeshea na vitu vingine. Na umesema hivi, mimi niko tayari kulitoa eneo hilo, lakini aidha nipeni shilingi milioni 1 ili nikatafute eneo lingine kwa sababu ndio thamani yake, ama nitafutieni eneo lingine. Haujakataa kutoa, si ndio? Umekubali kutoa, umekataa? Umekubali, si ndio? Ila unataka mambo mawili. Jambo la kwanza upewe milioni 1 kwa sababu ndio unaona thamani halisi ya eneo lako na ndio unaweza ukanunua eneo linalofanana na hilo. Lakini kama hamwezi kunipa milioni 1, basi nitafutieni eneo linalofanana na hilo. Jamani, hoja ipo haipo hapo? Tusitumie ubavu. Najua nia yetu ni njema na tunahitaji kabisa kabisa, tunahitaji stendi kabisa kabisa, na hao wananchi wako tayari kulitoa eneo hata kesho, si ndio eh? Lakini mnahitaji jambo dogo tu kwamba mpewe eneo lingine. Diwani wetu, hebu niambie kama kweli thamani ya maeneo haya ni shilingi 350,000 na nyinyi mmekubali kutoa 500,000, si tutachukua hizo 500,000 tukanunue sehemu nyingine ili tumpe, si ndio? Au unasemaje? Kwani kuna shida gani kama hayo maeneo yanapatikana? Na kama hayapatikani, si muwape fedha ambazo zinaendana? Kwa sababu hivi ni vitu vidogo sana, havina sababu ya sisi kutuchonganisha. Hakuna sababu hata kidogo juu ya jambo hili, na wala hatuna sababu ya kutumia nguvu hata kidogo. Kilia Matundu oye! Hapo mnasemaje? Hapo sawa? Wapo watu waliokubali kupewa 500,000 wako 8, si ndio? Kweni hizo 500,000 wapeni hao watu 8. Vizuri kabisa, ni watu wazuri. Hao wengine hawajakubali, chukueni hizo fedha, nunueni maeneo mengine, wapeni.
Sisi halmashauri ili tufidie,
Ndio.
ni lazima tuwe tumepita kwenye vitu ambavyo vinatuweka kwenye utaratibu wa manunuzi. Tuliamua kutumia njia hii lokale kwa maana ya wenyeji wetu watafute eneo kwa kuzungumza, na hili liko ndani ya uwezo wao, ili wao wakimaliza hilo, sisi kwetu tuone namna bora ya kufidia. Lakini kama mgogoro ni huu na sisi kazi yetu ni kufuata utaratibu, ninachoweza kusema ni kwamba tutafuata utaratibu wa manunuzi, tutawaleta wathamini hapa, waje wathamini, wao watatupa nyaraka za uthamini ili tufidie, na ndio utaratibu wa manunuzi serikalini. Kwa hiyo kwa kuwa tumetumia njia hiyo imeleta shida, sisi tutakuja kwa njia ambayo ni sasa ni ya kimanunuzi zaidi, na huo ndio utaratibu wa sheria.